My name is Robert Nelson. Nimekuja hapa show leo, nimekam kumeet na Jackie, my ex. Nimemuita tuongee tuone at least ka tunaweza rudiana because yenyewe mi siwezi survive bila yeye. Nimerealize sahi siwezi survive bila yeye. So nimeita Jackie hapa niongee naye nione venye kutakuwa. I hope for the best. Wacha tuone venye kutaenda.
Hey guys, I'm Jackie. Nimekam hapa Closure kumeet ex wangu. Aliniambia nikam, anataka tuongee 1 2 3 things on concerning our relationship. And nimeona tu nikam nisikize ujinga yake. Maybe tunaweza rudiana. I just hope it will go well.
Mambo Jackie.
Poa sana.
Nimekuita hapa leo kwa hii show. Nataka tuongee mi na wewe. Tuone kaa tunaweza maliza hizi issue zetu na turudiane cause yenyewe mi kusema ukweli, mi nakupenda. Like tuliachana, nimetafuta, nimekaa hivi peke yangu, nimeona siwezi peke yangu. So I had to, nilikuwa tu nitafute time. Nijue venye tunaweza patana tuongee at least to solve our issues, tuone kaa tunaweza rudiana because mi yenyewe kukaa hivi peke yangu siwezi manage, I can't.
So sasa ndio umeona huwezi manage kukaa peke yako.
Yes, for real, siwezi kaa peke yangu. Na hadi unajua I love you.
So because you love me, you use me the way you want. Like anytime you feel like having me, you call me, and anytime you feel like dumping me, you dump me. So,
Sikukudump.
what was it?
Ni wewe ndio ulibring up issues zingine mob zenye nikijaribu kukuelezea huku unaniget.
So nilikuwa na bring issues.
Eh, mob sana. Like sijui umepata sijui nini. Na nilikuwa nakuelezea daily like these things na hutaki kuelewa, nakwambia hivi na hivi na hivi, hutaki kunielewa.
So earrings nilipata kwa room yako, pia hiyo nilibring. That is an issue I brought.
Earrings. Earrings nilikuambiaje? Earrings nilikuambia, si unajua Jemo?
So siku hizi Jemo huvaa earrings.
Ah ah, unajua Jemo? Jemo si alikuwa amekaa kwangu na sister yake. Like sizi yake amekaa na zile earrings bigi. Nilikuwa ni akitoa akiweka kwa meza nilikuwa nimwambia bebe for real.
Yeah, like si ungemwambia okay, hata si ati unamwambia, anajua uko na dem.
Okay, sikatai but si unajua nilikuwa nishaongea, nilikuwa nishakwambia Jemo alikuwa arudi na sister yake wachukue hizo earrings. Earrings si ati ni mimi nilikuwa nimeleta msee zi. Sikuwa nimeleta mtu kwa nyumba na hadi unajua. Unajua hivyo, unajua si mimi nilikuwa nakupenda for real, si nilikuwa nakupenda. Sikuwa nakupenda.
I'm not sure.
Uko sure aje? Uko sure aje? Mimi nilikuwa nakupenda.
So hivyo ndo watu hupendana, si ndo? Like juu unanipenda, like uko na right ya kuleta like napata pad.
Hey, sasa story ya pads,
So pad ilikuwa inafanya nini kwako in short?
pads nilikuambia nini? Pads nilikuambia Ima, hujui Ima? Immaculate my cousin, like alikuwa amekaa kutembea. Alikuwa amekuja sijui siku nne. Siku nne alibeba pads, aliacha. Then when you came ulizipata, alikuwa kujie like for real. Si ati nilikuwa nimeleta mtu mwingine kwa nyumba. Mbona uniget?
So you mean Ima alileta pad na akasahau?
Si hivyo.
Like unajua mimi ni msichana.
Eh, najua ni dem.
Si unajua?
Eh.
And I know like mi siwezi enda kutembea mahali na niache pad. So I just don't get it. Ukiniambia Ima aliacha pad. So what? Anasawaje pad? Pads.
Like mi hapo naye siwezi jua but yeye ndio aliziacha. Si nilikuelezea.
Huwezi jua.
Siwezi jua hadi mi siwezi jua.
So juu hujui nifanye?
Si usikuwe mrude. Nimekuta tu tuongee kwa uzuri.
Hatuwezi ongea because hizi vitu na excuses unanipea hazi make sense.
Zina make sense.
Hazi make.
Zina make sense kwa sababu ni wewe ndio hutaki kukaa tu chini ucheki venye hizi vitu zinajidownload fiti. Mimi nakwambia vizuri, Ima ndo aliacha pads. Earrings zilikuwa za sister ya Jemo, walikuja na yeye. Alafu saa ningewafukuza, siwezi wafukuza. Kwanza Ima ni kazini yangu, amekaa, nimwambie toka uende.
No, mi sina issue na yeye kutembea, niko na issue na pads. Kwani wewe juu uliziona, si you knew aliacha pads.
Pads.
So unge mshow, hey, Ima excuse umeacha pads.
Like sikujua the exact day ati zilikuwa hapo tu kwa meza nimeona nikamwambia kujia zi. Nilizipata ameweka kwenye alikuwa analala. Sasa ilibidi nichukue ndio nimuite. Bahati mbaya huu mzuri ulikuwa ushakam kutoka Nax. Ningefanya.
So siku hizi unaishi kwa mansion.
Hapana, si hivyo.
Like aungeenda kwenye alikuwa analala uangalie. Like unataka kuniambia hukuona?
Sorry, si hivyo. But si nimekuambia tu kweli chenye iko.
Ukweli gani hiyo? Hapo hakuna ukweli.
Yaani huwezi amini nikisema Imani alikama akaacha pads kwa nyumba?
How? How? Imani msichana anaachaje pads?
Hapo sijui, but yeye ndio aliacha definitely. Mi hapo siko, but yeye ndio aliacha. Hadi si unamjua, tunaweza enda hadi tuongee na yeye uone kama atasema kuachanga. Na nilimuita nikamwambia
Tuongee naye nini? Niongee naye nini?
stori za pads kwa nyumba
Nyumba ni yake ama ni yako?
ni yangu.
And
Si ndio nakuambia nielewe tu tafadhali Jackie, nielewe. Tumekuja hapa kusolve out issues, hatujakuja kugombana.
cheki. Okay, so it seems unajitetea sana about pads. Hizo pads ni like ima ima ima. Actually, no. I don't believe hizo pads ni za kazini yake. Amenipea tu my excuses and I had no choice because ameinsist sana. Nikaona tu sawa, acha tu nimpe chance because people do mess. Yeah. So what about ile thong nilipata under your bed?
Thong nilikuambiaje? For real, hata wewe ukikuja kwa nyumba unachanga vitu ngapi?
So,
Hiyo ina wenye ulipata chini ya bed yenyewe itabidi ah,
Hiyo pia ni ya Ima. Oh, so hiyo ama siku hizi unavaanga thong?
hizi ni tabia za Jemo.
Jesus. So Jemo siku hizi huvaa thong.
Si unajua hawezi nielewa, like unajua boy wangu akikama niambie nimwachie keja, siwezi kam ni mnyime tu.
What?
Boy wangu siwezi mnyima keja na wewe hauko, like my house siwezi kataa aende, maybe amepata dem mahali anadai kwenda na yeye, siwezi kataa, niko solo. Hiyo ilikuwa issue yo mse, na nilimwambia after hiyo, by the way, after hiyo incident hakuna mse mwenye ashaika kwangu, hakuna boy mwenye ashaika kwangu na dem. After watu hiyo, after kama upate hiyo inawea chini ya bed, wallahi hakuna mtu mwenye ashaika tena kwa nyumba yangu akacha kitu hapo. Hadi hakuna boy mwenye ashaileta dem kwa hiyo nyumba tena. Niliwaambia siku ingine wakikanyaga hapa, juu yenyewe si unaona hadi hiyo nayo ilileta ngori, hiyo sikatai. Si unakumbuka yenyewe hadi venye ulinileta juu? Ni hiyo tuliongea, ukweli ama uongo? Hiyo ni Jemo. Mara ya kwanza ilikuwa Jemo na sister yake earrings. Nikamwambia sister yake akikujanga kwangu asiachange hizo mavitu. Hii ya pili Jemo ndio alikuwa ameniambia anadai aende huko hivyo kwa nyumba na demu yake. Mimi singekataa. Siwezi kuwa mselfish. Unajua saa zingine pia wanaume ni kusaidiana. Wa hiyo story ya thong nimeisikia karibu, nimesweat karibu hadi meno. Hapo ndo alikuwa ameniweza. Sijui hadi nilikuwa niseme nini, lakini kawe ni mjanja, utacheza tu kaa wewe. Nilimaliza venye ilikuwa inafaa kumalizwa. Sa nilimsaidia wakamess. After hiyo incidents hakuna mse mwingine mwenye nishaikubali kwa nyumba yangu, wallahi sikudanganya. Hakuna mse mwenye ashaikam kwangu tena. Niliwakataza.
So juu alimess, like unajaribu kuniambia nini? Juu hiyo thong ilikuwanga hapo and it seems like ni kaa tu kuona.
Hapana, unajua ningeficha hadi ungekuja realize kuna kitu naficha, but siwezi ficha. Ulipata tu hapo chini ya kitanda mali ilikuwa. Ningeficha ingekuwa issues mingi. Sasa imagine ungeipata, ungeunua hivi pillow upate iko hapo, ama hapo huko ndani, kwa hiyo ndani ya pillow case ungesikiaje? So hapo ndo ungeanza kushuku vitu mingi, but ulipata wapi? Chini ya bed. Hadi mimi mwenyewe sikuingia huko chini ya bed. Sa nielewe tu.
Oh, so juu the difference nikipata kwa pillowcase ndani na nikipata under the bed.
Unajua kwa pillowcase nimeificha, ama uipate sijui huko ndani kwa ma bed sheets huko nimeiweka na mavitu zingine mbali. Takuwa nimeificha mbali na ita make sense. Ukipata huko sasa itakuwa issues mingi, lakini ulipata wapi? Chini ya bed, under my bed ulipata hapo hivyo.
So under, si hapo ni mahali pamejificha, like mse akiingia from the door haezi iona.
Hapana. Ukienda tu bedroom uangalie hivi chini ya bed, si utaona kitu yenye iko hapo chini.
No, kwani nilikuwa nimekuja kuinama huko chini?
Si hivyo.
No, sikuwa nimekuja kuinama chini, si ndio? The thing is, I was cleaning your room. Sawa. And nikiclean huko chini napata thong. So unataka kusema huko umeficha, si ndio? Hiyo si kuficha, hiyo ni kufanya.
Sikuwa nimeficha. Hadi si, usiweke as in ni mimi, it was not me. Tuonge tu kweli, si mimi. Ni kazi ya Jemo na watu wake. Na nilimkataza. After hapo ushaikuja ukapata kitu ingine.
Yeah.
Nini sasa? Nguo.
What about the heels?
Heels. Hizo viatu zenye ulipatanga hapo kwa nyumba?
Don't be silly, acha kujifanya.
Heels nilikuambiaje? For real, heels zilikuwa hapo kwa nyumba for long. Hizo viatu si unakuja unazipata na unaenda?
Oh, so nazipatanga na naenda. So you think naweza kuja nizipate na niende?
Sasa tuelewane Jackie.
Without like
Unajua hizo heels mimi ndio nilikuwanga nimezificha. Wewe mwenyewe ukiangalia hizo heels zilikuwanga smart, si ndio? Ilikuwanga zawadi yako definitely.
From when did you start giving me?
Azin, tuongee ukweli, Jackie, sikuwa na kusurprise na presents.
Okay, ulikuwa unani surprise.
Sikuwa na kupeleka out.
But hiyo kiatu haikuwa size yangu.
Hey, hapo tu ndo nilimess.
Oh, so hapo ulimess. Lakini zingine huwa umess.
Hapo tu ndo nilimess. Like, tuongee tu ukweli. Hiyo kiatu ilikuwa imekuachana ngapi? Unavaa size number?
So, hiyo siku ndo ulinotice hiyo kiatu imeniachana. Imeniacha. Like the other days unaniletianga the exact number.
Like hizo viatu.
But hiyo siku uliamua kuchukua kubwa, si ndio?
Hapana, sivyo Jackie. Viatu mimi nilikuwa nimezificha. Like hizo na hiyo siwezi kataa. Hizo zingine unazipatanga tu. Hiyo nayo si ilibidi uingie ingie na huko hivyo ndani ndio ukazipata. Hizo nayo nilikuwa nimeziseti, hizo nilikuwa nimeficha, hizo sikuwa nataka kutoa. Ni kusurprise tu, but bahati mbaya wewe mzuri ulikam ukazipata. Like nielewe tu. Hizo viatu zilikuwa zako. Hata kama ungezipata ningekuletea tu uvae zikose kukutoshea, turudishe kwa mali nilibuy anipe zingine. But nisamee juu hiyo story.
So, unajua unanibeba ndogo, si ndio?
Sikubebi ndogo Jackie.
So, like if I can count the number of shoes you've bought for me, ni mingi. Siwezi believe hizo heels ananiambia ati zilikuwa zangu. No, nothing. There's nothing like that. How comes hizo siku zingine anabuy exact size but that day anabuy heels kubwa? How? It can't work. Closure. I don't expect you confuse my number of shoe size.
Man is to error.
Oh, man is error.
Si kila siku msana kwanga perfect Jackie, nielewe. Si kila.
So hiyo siku ulidecide utanunua tu kiatu kubwa, ulete Jackie, alafu useme oh I'm sorry ni kubwa nini nini nini.
Hapana, sivyo Jackie. Like hizo viatu nilizibuy hata ilikuwa usiku, nilikuwa nimetoka job. Mimi niliona viatu ni smart. Na then viatu zenyewe zilikuwa, kusema kweli viatu zilikuwa smart. Hadi wewe tuongee tu kweli, hizo viatu hazikuwa smart. Niambie tu kweli.
Zilikuwa smart but si zangu.
Then as in zilikuwa zako, ni size tu nilikosea, nielewe please.
Not my size. Hapo hakuna vile naweza kuelewa.
Seriously?
Juu bado hadi hiyo issue ya thong bado sijaelewa. Like dem anatoa like anajua anakuja kufanya nini na huyo Jemo. Si ndio? Si huyo dem yake alikuwa anajua anakuja kufanya nini na Jemo. And how comes anaacha thong? So alienda uchi ama? Aliona kama hana nguo ndani.
Siwezi verify but Jemo ndo anajua venye walitoka toka kwa nyumba wakaenda, but for real. Mimi si tuachane tu na hizo stories zenye zimepita tafadhali Jackie, tafadhali tu.
Kuachana ni wewe.
Tafadhali. Tuanze tu a new start. As in ndio maana tumekama hapa hivi, ndio maana nimekuita hapa.
Actually kwa nikuje ni vile tu
Unanipenda.
nani?
Si umekuja juu unanipenda for real, tuongee tu ukweli.
Sijakuja juu nakupenda. Sawa. Get that right.
Hapana Jackie. Mimi nimekuita hapa nikueleze like ebu sasa tumeongea vitu zote mbaya. Tuanze tu kuongea the good side of me. Jackie, sikuwa nakupenda.
I'm not sure about that because hizo vitu zote nimepata like hata kama nilikuwa najua unanipenda, I don't know.
But I used to love you. Sikia tu.
You used.
Cause tuli break up but niliona siwezi kaa peke yangu, but mi nilikuwa nakupenda na bado hadi saa hii nakupenda. That's why nimekuita hapa tuongee, to solve hizi issues ndogo ndogo ziishe. Unaona?
So hizi issues ni ndogo kwako, si ndio?
As in for real, hizo heels hazikuwa za Jackie. Like Mungu anisamee. Real, hizo heels si zake. Nilikuwa nimebuy, nilikuwa napelekea besti wangu fulani but bahati mbaya mzuri akakama akazipata. So ilikuwa tu nicheze tu kama mimi niseme heels zilikuwa zake, nimezibuy usiku, sikuwa nimeona. So ilibidi tu nimwambie ni zake, but eventually mwanaume ukufa na mambo yake ukweli. Kama umesema hii unakufa na hiyo.
Ingia box akakubali. Si najua ni kubwa, yes, but tunaweza solve these things.
So unajua ni kubwa but unaziita ndogo.
Si hivyo, si ati ni madharau, but nimekuita tuongee, tuongee tuelewane.
Ni? Si ndio, si tunaongea?
Tuongee tuelewane. Hizi vitu ndogo like wacha ziishe, tukam. Tuongee so on the good side of me, Jackie. Tuongee tu on the good side of me. Jackie, mimi sikuwa na kutreat.
Ulikuwa unanitreat.
Hadi ulikuwa unaniita Mr. Right. Kani surprises, ulikuwa una mi surprise? Hizo games nilikuwa nimeweza? Ah, sema tu kweli. Sema tu kweli.
Si nasema ukweli, okay.
Nilikuwa perfect. Like tulikuwa tunaenda dates, tulikuwa tunaenda out, tulikuwa tunaenda tuna have fun, tulikuwa tunajibamba. Like nilikuwa na time yako, kweli ama uongo?
Okay, ulikuwa na time yangu, but so because uliona tuko sawa, you give me gifts, unanipeleka out, you buy me things, surprises.
Nilikuwa na providea karibu everything yenye unataka.
So uliona tu the best way ni kuni cheat.
Ah, si kucheat.
So you took advantage of me.
Hapana, si hivyo.
Yeah.
Tuelewane, Jackie. Si nimejaribu kukueleza hizo vitu zote zenye zilikuwa zinapatikana kwangu, nilikuelezea ni nini ilikuwa ina happen.
But I don't get vile dem anaweza acha vitu kama hizo. Those are very private things like pads, innerwears.
Tuelewane. Jackie, wewe ukikuja kwangu umeacha vitu ngapi? Na siwezi complain. Umeacha vitu ngapi?
Nimeacha mingi.
Umeacha vitu mob then?
So juu nimeacha mob, pia madem wengine wanaweza acha mob.
Si unajua
And no, actually, au madem ni madem wa Jemo. Ama kuna mwingine?
Ah, we tumeongea vizuri.
No, no.
Jemo ndio alikuwa na kam na huyo.
Ehe.
Then ile pad ilikuwa ya Ima, kazini yangu. Earring sister ya Jemo. Sister yake si hadi ulikuwa unajua denye alikam.
So juu najua alikuwa na right ya kuacha earrings. Mbona hukuniambia usiku after nimekam, hukuniambia afterwards umenotice nimekasirika ndio unaniambia, oh, zilikuwa za dem ya Jemo.
Si nilikueleza?
What was that?
Si hivyo, nielewe tu, pole.
Nikuelewe nini?
I'm sorry. Tuongee tu kweli like si hizo vitu zote nime apologize. Nisamee. Nisamee like
Apology is nothing because you already did it.
ili happen, ili happen.
Ili happen, ili happen. So hata si tuliachana na isha happen.
Hapana. Haiwezi kuwa like tuliachana na ilishaisha hivyo. Tunaweza as in tunaweza ongea, we bring things out, like tuelewane, tuseme tu kweli. Mi venye tuliachana, mimi nilishindwa kumove on like for real. Nilikaa nikaona yenyewe siwezi survive solo. I realized myself.
Oh, so you came to realize.
I realized myself.
And so you've never gotten anyone?
Mimi sijapata dem base yoyote cause after niliona nikaa nimekuwa nimemess sana na nikijaribu kueleza huku unanipata, niliona acha ni relax, nitulie, nianze kujifikiria, nione the way forward. Like mimi sijapata msee anywhere else. Maybe wewe unaweza kuwa umepata mtu, sijui.
Actually, nimepata.
As in mshaanza kudate ama mko courtship?
In the process.
Hapana.
Ananiambia ati no more cheating. Like seriously. So it means alikuwa na cheat but ameniambia tu amekubali like no more cheating. So hiyo inaniambia alikuwa na cheat but tu amenipima. Anyway, ni sawa, tutapambana tu na yeye. So let's do this. Mbona uniambie ukweli?
Nakwambia ukweli.
Like you're saying nilikuwa na correct, si ndio? Hujaniambia the things I used to get. The pads, innerwears, the heels, earrings, just be honest. If you want us to get back together, you must be honest with me.
Like Jackie, nimekuambia
No, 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 no. Tell me the truth.
for real. Okay. Mi kila kitu yenye nimekuambia hapa siwezi kudanganya.
Of course unanidanganya.
Aje,
Una atiaje?
si nimesema everything. Nimesema kila kitu yenye ilikuwa na happen, vitu zote zenye ulikuwa unapata nimekuelezea ama sijaeleza? Na apart hadi nimekuambia tuachane tu na hizo stuffs. Like achana na hizo stories ziishe, tuanze new start. Tuanze vitu upya. Una get?
Like vindu vichenjanga. Mi nimechange.
So umechange, but I don't see that.
Yeah. Give me a chance and you'll see.
Okay, if you need a chance, you have to tell me the truth. And I mean the truth.
Nimesema ukweli yote.
Hakuna ukweli hapo.
Jackie, nimesema ukweli yote. Mbona?
You know, kama uniambi ukweli, I don't know where this conversation is going because siwezi kukubali tena kama uniambi ukweli.
Ah, Jackie, tuelewane.
No, I said no.
Ah, sikia Jackie. Unaona nini? Acha hadi nikwambie kweli. Jackie, mi acha nikwambie tu kweli Jackie. Jackie, mi nisamee. Nimekueleza kila kitu like for real. I'm sorry. Nisamee. Let's start. Acha tukuwe tu na a new start tafadhali. Mi na wewe.
No.
You love me. Just tell me the truth.
I'm not even sure.
You love me. You love me. Mi nakupenda. Si unanipenda? Niambie tu kweli. You love me. So nisamee tu. Just forgive me please. Kindly.
Okay, I'll forgive you, but at only one condition.
Okay.
No more cheating.
No more cheating.
Promise me I won't find anything like what I found.
Hazita happen tena for real. Hazita happen tena.
I hope you mean what you are saying.
Hutazipata. I mean, I'm serious this time round.
Okay, if that's so, I guess you got me.
Nimekupata. Si unajua tu ni wangu. I love you.
I love you too. Anyway, naona hadi ulikuwa umeanza ku like vile nilikuwa nakuvisha nini.
Yeah. Like nilikuwa nakupenda na unajua nimeishi nikikupenda for real. Si ndio?
Pia mimi sina siwezi acha kukupenda. I love you.
For real. I love you too. Wow. Sina words wallahi. Sina words like for real.
I feel like crying. I love, oh, like I'm the one who can't believe this.
Usilie. No, no, no. Usilie.
Okay, Cecilia, because I got you. Oh, oh no. Usilie.
Eh, hadi sijui niseme nini. No more cheating, yes, no more cheating. Ninakwambia niliitikia kaa kondoo wa Yesu. But japo nilijipata off guard. Sijui hata mimi niliingiaje. Guess ni mapenzi ilikuwa imeanza kuflow. Sasa nikajipata tu nimeitikia no more cheating, but sidhani kali realize. Sidhani kali get kitu kaa hiyo, but ili happen. Mwanaume ukufa na uongo yake. There's no day mwanaume atasema kitu alafu at the end akama change. So story iliisha hivyo. No more cheating, no more cheating.
You got me. No. Yeah, you got me. Promise.
I love you.
I love you more.
Sitai mess tena. Hakuna vitu kaa hizo zenye utapata.
Hope so.
I love you.
You too.
Yes! Wow. Sir, I love you. I love you.
Now you're making me blushing. Oh, I love you, I love you.
No, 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 no. I love you. Unajua mimi ni ule msee.
Yeah, unakuanga ule msee.
Bila kupenda. Kabisa.
Bana.
Wow. Sijui hadi nitaambiwa se nini, sijui nitawaambia nini. Eh, lazima.
Waambie tu anything.
Sijui nitawaambia nini.
Waambie mama amerudi. And now it's me running your house.
Nitawaambia, lazima ifike.
Running your heart.
Running my account. Sisahau hiyo muhimu.
Oh yeah.
Sisahau hiyo, like, si unajua yetu ndio kila kitu yangu. Si unajua hivyo? Si unajua hakuna mwingine, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Obvious. Mimi. Oh.
For real. Gay, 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 gay. Siwezi imagine, siwezi imagine, siwezi imagine. Wallahi, I can't.
Mimi siwezi imagine. I'm just
Wow.
Actually, the meeting was good. Nimeenjoy, like tumerudiana and I'm happy because nilikuwa nampenda, ni vile tu alikuwa ameanza kuchange, so nikaona siwezi tolerate ujinga kaa hiyo, nika decide kumwacha. But now ameconfess, though hata kama hajasema ukweli, but at least nimempata back juu nilikuwa nampenda.
Wow, eh. Leo naye nimebambika for real. Nimejibamba like Sikuwa najua, nilikuwa nimekampia hapa mi kubahatisha, si ati nilikuwa sure kabisa atarudi box, but eventually alikubali. Kawa nakutambua atakutambua tu, kaa alikuwa arudi atarudi. Mwanaume ni ule ule. Sasa nimecheza kaa mimi hadi nyi mmeona na amekaa eventually. Nimebambika bedhe, tumerudiana, nimebambika sana. I'm happy.